Imani ya kutii. Imani ya kutii tunaona kitabu cha Filemoni, waraka wa Filemoni, waraka wa Paulo mtume kwa Filemoni, ile sura yake 1 sura ya 21. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Imani ya kutii. Paulo alimuona Filemoni alikuwa na imani ya kutii. Jizoeze kuwa na unakuwa na tabia ya kutii maneno ya Mungu, jizoeze kuwa na tabia ya kutii sauti ya Mungu, uwe na tabia ya kutii, imani ya kutii, imani ya kutii. Yaani kila inatolewa wewe tii, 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 lakini utii kile ambacho ni cha Kristo tu. Unaweza ukatii mapepo, unaweza ukatii miungu, unaweza hapana. Naomba nakwambia na kusii mtumishi wa Mungu, jitahidi kutii sauti ya Mungu tu na kutii mapenzi ya Mungu, maana ndiyo hayo tulioitiwa. Imani ya kutii. Imani nyingine tunaona kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 13 inaitwa imani ya utu uzima. Imani ya utu uzima. Anasema hivi 1:13 Tito. Ushuhuda huu ni kweli, kwa sababu ndio wakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani. Yaani imani kwa nzima. Unaweza kuwa unaishi kitabu cha Ufunuo kwamba wana jina la kuwa hai ingawa wamekwisha kufa. Unaweza kuwa unaishi kumbe ushakufa mpendwa. Imani nzima ijaribishe imani yako inaishi. Maana parapanda ikipiga mpendo haitasema miaka ya 70 yaokoka, hapana. Parapanda ikipiga mtumishi wa Mungu haitasema kusema kama ulitoka sana, hapana. Imani yako ni nzima. Ulivyoanza kuamini ndio mpaka leo uko hivyo hivyo. Wao wanasema wakemee, waonye, wawe wazima. Mchungaji, kemea, karipia, onya kwa usahihi zaidi na kwa upendo, ili watu hao wawe wazima katika imani, sio imani mfu. Leo kanisa limejaa mapoza kanisani, wana wanashangaa hali ni mbaya kanisani. Hapo mapoza ni mengi, watu hawana imani, wanaenda kwa kienyeji. Hebu fanya hivi. Tafuta kanisani kwenu washirika wa kanisani kwenu, wafuatilie maisha yao. Utaona kama ni wazima katika imani. Mtoto vingine vimejaa hirizi, inashoneshwa kwenye chupi, kwenye nguo ya ndani ya mtoto inashoneshwa mle hirizi ya mtoto. Mtoto anaenda kwa Masai, Masai na baadaye ya mchango. Masai anamfunga dawa. Mama anasema mkishaondoka wote, ndo mama anachemsha dawa ile anampa mtoto wake anakunywa. Si mzima katika imani, ishakwisha kufa. Maana akiona kitu cha rehema hivi anakiogopa, hapo kinadai haki. Imani ya haki. Maana anatakiwa muende Yesu kana haki. Sasa hii haki hana moyo wake. Hamna haki. Anaona ni hukumu tu. Anaona hatia. Hapa nitakufa. Anaikimbia imani ile. Imani. Utu uzima. Anasema kwamba wakemee wapate kuwa wazima katika imani. Mpendo wangu, omba imani yako iwe nzima. Omba imani yako iwe nzima, iwe imani nzima inoishi, yenye uhai. Omba imani iwe hai. Omba watoto wako, omba mume wako, familia yako, omba kanisa liwe hai. Yaani kanisa lenye kupumua liwe hai katika imani. Imani nzima, sio imani ya kupendelea watu, sio imani ya vitu, hiyo sio imani nzima. Imani ya magari sio imani nzima, hapana. Imani nzima inakwambia kwenda mbinguni, mpendwa. Yesu hakuja kutuokoa tumiliki magari, huo ni ushamba kwako. Na mchungaji wako anakufundisha hayo. Yesu hakuja kufa ili tupate mashamba, eti uolewe. Hamna. Hiyo ni ziada. Yesu, yani Mungu atoe mwanawe pekee aje afe duniani kwa ajili ya kupata magari. Kupata mke, mume, upate degree. Hayo ni ziada. Yesu kaja kufa ili tufike mbinguni. Atufunulie njia kuwa na uzima, ili kwamba shetani atupe ufunguo na mamlaka ya kumpinga shetani. Ndio mtume akamhoji Yesu, Bwana, tumeacha vyote, tutafanya nini? Akamwambia, kwanza uzima milele, haya mengine mtazidisha mara 100. Sasa mtu imani nzima haiwazi kukaa duniani, inaanza mbinguni. Imani nzima inakushurutisha wewe, inakuelekeza kufika mbinguni. Sasa mtafakarini Kristo aliko wapi? Juu mbinguni. Naenda kuandalia makazi. Pale mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa mtumishi wangu. Sasa leo tunahamasishwa sana kupenda dunia. Uende China, uende Dubai, baada ya hapo what next? Omba sana uwe mtu mkubwa, baada ya kuwa mtu mkubwa niende wapi? Watu wameenda China, ndoa tumevunjika. Watu wafanya biashara, ndoa zimeharibika. Alikuwa muumini mzuri, kafanya biashara, biashara imekufa na biashara imekufa pia. Lakini sikatai biashara, watu wawe wazima katika imani. Yaani mtu akiwa mtu mzima katika imani, hata biashara atafanya, hata ile China, lakini imani ni nzima. Anaenda na kurudi salama tu. Lakini watu wengi biashara imekufa.
Imani imekuwa sio imani, haiko hai, ana sura kuwa hai lakini imani haipo. Sikiliza mpendo, omba kwa ajili ya imani yako iwe hai, iwe imani nzima, sio imekufa. Imani nyingine tunaiona kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 38. Ibrania 10:38 inasema kwamba imani ya kusitasita. Hiyo ni imani ya kusitasita. Nasema hivi, lakini wenye haki wangu wataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Yaani ile imani ya kusitasita, ya kusitasita, inasitasita, inasitasita, hiyo Mungu anakataa. Usione imani ulivyoamini, endelea kuamini mtumishi wa Mungu hivyo hivyo. Ulivyoamini Kristo, baki hapo hapo mpendwa, usihamishike. Yaani ulivyomkiri Yesu Kristo, usisite site mpendwa. Ni imani ya kusita sita ambayo Mungu anaichukia. Maana Mungu hataki kigeugeu. Wewe muamini Yesu basi, funga mdomo wako, kaa kimya hapo hapo, ngoje Bwana atatenda. Mgoje Bwana atatenda. Mgoje Bwana atatenda, mtumishi wa Mungu. Bwana atatenda. Imani nyingine, kitabu cha Ibrania, imani iokoayo roho zetu. Kitabu cha Ibrania sura ya 10 hiyo mstari wa 39. Lakini sisi hatu miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tuko miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Imani ya kuokoka, imani ya kufika mbinguni, hiyo kutuokoa roho zetu, imani ya kufika mbinguni. Mchungaji, ombea washirika wako na imani ya kufika mbinguni, sio kumiliki mashamba, sio kupata degree, diploma. Hayo ni matokeo tu ya mtu mwenyewe kumpendeza Kristo, yatakuja tu. Sijakataa, lakini mpendwa mtumishi wa Mungu, andaa kanisa jamani, tuandae kanisa lenye kumlaki Bwana, tuandae kanisa ambalo lina watu ni imani ya kufika mbinguni. Tukiwa na watu wa imani ya kufika mbinguni, hatakuwa na wazinzi, watukanaji, wasengenyaji, wagomvi, hawatakuwa, manake imani yao iko kufika mbinguni, sio kwenda China, sio kuolewa, hapana. Leo tumekuwa na shida kanisani ya watumishi kung'ang'aniza watu kutamani dunia, na hali imekuwa mbaya kanisani. Mafundisho ya unyakuo hayapo. Unaweza ukaisha mwaka usikie fundisho la siku za mwisho. Nikigusa ni point moja ndi basi. Lakini mafundisho yote baraka, baraka. Mpendo, hizi baraka zinatufuata tu. Biblia imesema kwamba baraka hizi baraka nitaziamuru zikufuate ikiwa utaisikiza sauti yangu kwa bidii kufanya ni kuamuruyo. Kila mtu Mungu amwamuru kivyake. Kila mtu Mungu kamwamuru kivyake. Ili ulijue mtumishi wa Mungu, kila mtu Mungu kamwamuru kivyake. Ni kuamuruyo mimi, sio ni waamuruyo wote. Ni kwa isikiza ufanya yale ni kuamuruyo Mungu mimi. Mungu ameamuru mwingine au mwimbaji. Sasa unang'ang'ana kwa wewe mpaka kuimba, unang'ang'ana kwenda kufanya kuhubiri Injili, kushuhudia. Umemkosa Kristo. Imani ituokoayo. Imani ituokoayo. Imani nyingine, imani ya kulindwa. Kitabu cha Petro wa pili, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema hivi: nanyi mnalindwa na nguvu, nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani, mpate wokovu ule ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa, imani ya kulindwa na Mungu, sio hirizi, sio mwanao unamfungia hirizi kiunoni, sio mke wako mkienda kupandia mahindi mnapandia mgongo mgongo, sio siku ya mtihani unaenda kupiga manyanga. Hapana. Kwa wokovu na imani ya Yesu ipo hivyo, watumishi wa Mungu. Tunalindwa kwa imani, kwa njia ya imani. Mungu wetu anatulinda kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Omba imani ya kulindwa na Mungu. Mungu akulinde mwenyewe. Aagize malaika wake wakulinde. Anasema kwamba usinziapo atakuletea kituo cha malaika akae na wewe. Uamkapo atakutangulia. Atatuma malaika wake kutangulia mbele yako. Watengeneze njia, wataandaa njia. Bwana atakulinda utokapo, uendapo, ukaapo, ulalapo, uamkapo. Atakuzingira mwenyewe kwa mbawa zake, kama jinsi kuku atendavyo vifaranga vyake. Ndivyo Bwana anavyotulinda. Imani ya kutulinda. Imani ya mwisho, imani timilifu. Kitabu cha Ibrania, tumalizie hii kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 22. Nasema hivi, na tukaribie wenye moyo wa kweli, Kwa utimilifu wa imani. Hali tumenyunyuziwa mioyo yetu tuache dhamiri mbaya. Tumeosha mioyo yetu kwa maji safi. Imani timilifu. Manake mpendwa, sa imani sasa haina kasoro, haina udhaifu, imani ambayo imekaa sawasawa, imani ambayo haina mashaka, inamgoja Kristo, inaona ushindi, ina matumaini, ina furaha, inamtegemea Bwana. Imani timilifu. Imani timilifu. Hii ndio imani ambayo sasa siku ile ya unyakuo, hii ndio ikikuta na hii ndio nenda mbinguni mpendwa. Hii ndio imani ya kwenda mbinguni, timilifu. Imani timilifu. Hii ndio parapanda ikipiga, ikiwa nayo hii nenda mbinguni. Ikiwa yuko mbinguni wendi. Tusidanganyane mpendwa wangu, usidanganye. Mbinguni hatuendi kwa sadaka zako hizo. Hatuendi mbinguni kwa sababu umetoa michango sana, umeimba kwaya sana, umehubiri sana. Utakufa katika imani timilifu. Yesu atapiga parapanda, itakuja pale parapanda ya mwisho, itakuta una imani timilifu. Mpendwa, parapanda ile hatujui. Parapanda itaposhuka, itaikuta imani yako timilifu, sio ya kusitasita. Hebu nikuombe, nikusihi mtumishi wa Mungu, nimeeleza baadhi ya imani tu ili nimekupatia picha upate muda wa kuomba na wewe kuangalia na kujikagua. Tujikague sisi kwa sisi juu ya habari ya imani hizi. Ziko imani nyingi, lakini najua Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia kujua imani za imani yako ina upungufu sehemu gani, ina madhaifu sehemu gani, ili haya madhaifu uyashughulikie. Roho Mtakatifu katika somo hili ni kwamba ili tuepukane na shida iliyo nayo mbele yetu, tuepuke matatizo yaliyo mbele yetu, ili tutafute imani timilifu. Hii ndio imani ya mwisho, imani timilifu. Maanake hii imekamilika, kujaa imejaa, haina kusitasita, ina furaha, imani ina utii, ina ushirika, ina upendo, imani inatoa, imani timilifu kila sehemu imekaa vizuri. Ndio imani iokoayo roho zetu. Bwana asifiwe sana. Basi ni kusii, kama una shida imani hii, una shida katika imani yako na huna mtu wa kukusaidia, nifuate kwa maneno haya. Kama imani yako imetindika, una shida katika imani ambazo nimesema hapa au zingine ambazo, lakini unasema kama una shida katika kumwamini Mungu, una sita, huna utii, imani ya furaha huna, uthabiti huna, huna imani iliyojaa, nifuate kwa haya maneno. Weka mkono wako kifuani pako kwa ujasiri kabisa, funika macho yako vizuri, nifuate maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe. E Bwana, unitakase katika jina la Yesu Kristo. Navunja imani dhaifu ndani yangu, ninaondoa imani zote chafu ndani yangu, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo, naziondoa zote imani mfu. Ninaomba Bwana imani timilifu, imani iliyojaa sasa, imani ya kushinda majaribu, imani ya kushinda dhambi, imani ya kushinda dunia na sheria za dunia, imani ya kushinda maroho machafu. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nipokee jina langu ukalifuta sana kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, niandike tena Mwokozi kama mwanao mshindi, na uachie Roho wako Mtakatifu ndani yangu anitangazie ushindi, niishi kwa imani timilifu na kamilifu na iliyojaa katika jina la Yesu Kristo. Baada ya maombi hayo, amini Mungu amekusaidia. Nami nataka kukuombea baraka, Bwana akufanikishe ili ufike hatua ya kupambanua imani ulionayo na mwisho wa siku uwe na imani timilifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wako Bwana. Naomba Mungu neema yako kashuke mtumishi wako huyo, kwa huyo baba, huyo mama, kwa huyo mgonjwa, huyo mdhaifu, kwa huyo mwenye shida Baba na uhitaji mbalimbali. Bwana, ukamtembelee sasa, ukagusa afya yake, ukaguse Bwana udhaifu alionao Mwokozi, ukahusike nao Bwana, maana we Yesu umetoa madhaifu yetu, umetoa mateso yetu, umebeba sikitiko letu Bwana, ukavuliwa nguo, ukatemewa mate. Mungu mkuu, katika jina la Yesu Baba, tunavunja nguvu za giza, roho za wachawi kama nakataa na ziapisha katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu shuka mama huyo sasa, anayesikia habari hii Bwana, ikahuhisha sasa nako Mungu, ikahuhisha akili yake, ikahuhisha moyo wake Mungu, akuamini sasa Bwana kwa moyo wake wote, kwa Zake zote, kwa nguvu zake zote, kwa ufahamu wake wote Mwokozi, akuamini kwa mali zake zote Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka yake Mwokozi. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka alipokaa mama huyo hapo, ukamtendee mema huyo baba, hiyo ndoa, hiyo familia, hayo maisha yake Mwokozi, hiyo elimu ambayo Baba, roho chafu na zikataa zikamtoka sasa. Yesu tawala Bwana, naomba neema yako Roho Mtakatifu kashuke juu yake, ukamsaidia Roho Mtakatifu mama huyo, baba huyo, huyo kijana Baba, ukamsaidia sasa kuwa na imani timilifu kamilifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki sana sana sana. Endelea kufuatia mahubiri yetu haya, endelea kufuatia mahubiri yetu haya. Andika Official Zengo Media, utapata mahubiri mengi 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 na mafundisho mengi ya neno la Mungu. Lengo sisi ni kuhubiri Injili, mtumishi wa Bwana. Lengo sisi tuhubiri Injili. Endelea kufuatia mafundisho yetu haya, endelea pia tena kushirikisha na wengine pia kwa habari ya huduma hii. Unachokipata hapa kizuri, mshirikishe pia na jirani yako, pia mwambie ndugu, kuna kitu cha hapa kitamjenga, naye atakubariki na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.